Tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka huu 2025 majira ya saa 5:30 asubuhi huko maeneo ya mtaa wa Nzuguni Dodoma, alikamatwa Yared Wilson Nonya miaka 61 mkazi wa Mvumi akiwa na silaha aina ya gobole. Vile vile katika kijiji cha Ombali kata ya Kidoka, hii ni wilaya ya Chemba, walikamatwa watuhumiwa wawili ambao ni Angelina Lacha miaka 55 na Juma Lau miaka 50 wakiwa na gobole moja, gololi 93 na baruti kichupa kimoja. Silaha hizi zote zilikuwa zinamilikiwa kinyume na sheria. Vile vile katika operesheni ya tarehe 21 mwezi wa 9 2025 majira ya saa 4:15 usiku amekamatwa Amoni Afayo Moga, umri wake ni miaka 56, mkazi wa Makulu, akiwa na wenzake watatu wakiwa na vifaa mbalimbali vya ujenzi ambavyo ni mabati 19, milango ya mbao 25, mifuko ya misumari 4, mifuko ya wall put 6, gypsum boards 20, bomba ndogo za kupitishia umeme yani conduit 136, tiles 143, milango ya aluminium 3, madirisha 18, mikanda ya gypsum 10 pamoja na vifaa vya kuvunjia na kufanyia uhalifu kama vile nyundo, visu, mashine moja ya kukatia vioo vya madirisha pamoja na mkasi wa kukatia bati. Watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani kwa hatua za kisheria. Aidha, operesheni hiyo imefanikisha kukamata watuhumiwa 68 kwa makosa mbalimbali yakiwemo kupatikana na dawa za kulevya aina ya bangi misokoto 155, kupatikana na mali za wizi ikiwemo pikipiki 14, simu 76, TV 15, kompyuta 3, redio ya sabufa 2, ruta 1, spika kubwa 1, PlayStation Games 4 na padi zake 4 pamoja na king'amuzi kimoja. Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linatoa wito kwa wananchi kuendelea kutii sheria bila shuruti na kushirikiana na jeshi hili katika kuzuia na kutanzua uhalifu kwa kutoa taarifa mapema kabla uhalifu haujatokea. Vile vile niendelee kusisitiza wananchi watumie muda huu uliotolewa na serikali wa msamaha wa kutoshtakiwa kwa wamiliki wa silaha kinyume cha sheria, kuzisalimisha silaha hizo katika vituo vya polisi, ofisi za serikali za mitaa. Wananchi na hasa wale wanaofanya biashara katika maeneo yao ya biashara kuweka walinzi, lakini kufunga zile CCTV kamera ili kubaini mienendo hasi ambayo mwisho wa siku wahusika wanaopita katika maeneo hayo inakuwa ni rahisi kuwabaini tukiwahusisha na matukio ya uhalifu.